Ndugu Mwislamu, kumfanyia wema mzazi ni amali kubwa, hasatan mzazi anapotangulia, anapoenda mbele ya haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na sahabi Saad radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat afa atasaddaqu anha. Ya Rasulullah, mamangu ashatangulia, ashaenda mbele ya haki. Je, dini yaniruhusu nimfanyie wema? Dini yaniruhusu nimtolee sadaqa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, tasaddaq anha, mtolee sadaqa. Na katika riwaya fi Sunan an-Nasa'i alimuuliza, ayu sadaqati afdal, sadaqa gani bora nimtolee mamangu? Akamwambia, saqiyul ma, kunyisha watu maji, nyisha watu maji, jenga kisima, chimba kisima, jenga mahali watu kupata maji, gawanya maji. Hiyo ndo katika sadaka bora utakayomfanyia mamako aliyetangulia, alienda mbele ya haki. Akaja mwingine akamwambia, ya Rasulullah, hal baqiya min birri shay, mimi nimejaribu kadri ya uwezo wangu kumfanyia mzazi wangu wema. Je, imebakia amali yote? Ashatangulia, ashaenda haki mbele ya haki. Je, ana haki nyingine juu yangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Akamwambia kumsalia, ay bi maana kumtilia dua. Ndugu Muislamu, usikose kumtilia dua mzazi wako, sawaan awe amekufa ama yuko hai. Bali mzazi wako akiwa amekufa ndio yakuhitaji zaidi, kwa sababu hujui mzazi wako amekumbana na nini kaburini. Huenda amebanwa, yuko katika dhiki, yuko katika dhulma. Ukatia dua, ukanyanyua mkono, Mwenyezi Mungu akampanulia kaburi lake kwa sababu ya dua yako. Ndugu zanguni katika imani, haki ya mzazi si kumtilia dua peke yake, kuunga kizazi, familia ya mamako, ndugu zake mamako, watoto wake mamako, yani ndugu zako, kuwajulia hali jamaa ya mama yako. Bali si hayo peke yake, kuwajulia hali marafiki ya wazazi wako. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, min abarri albir an tasila ahla wuddi abik, katika wema bora waweza kumfanyia mzazi wako ni kuwajulia hali marafiki ya wazazi wako, kwa sababu kila unapoenda ukawajulia hali, ukawafanyia ihsani, wasema fulani Mwenyezi Mungu amrahamu mtoto wake amefanyia hivi, dua inatoka kutoka roho wakimwombea mzazi wako. Hikma ni hiyo, na hujui ni nani katika watu dua yake mustajab. Ndugu Muislamu, mwanadamu atakikana awe ni mwenye kufanya khairi na wema atakana afanyiwe mzazi. Alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kutoka Yaman akasema, ya Rasulullah, jituka min al-Yaman liubayi'aka ala al-hijrati wal-jihad. Asema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimetoka Yaman. Ametembea kwa miguu kutoka Yaman mpaka mji wa Madina. Asema, huku nimekuja hapa nataka radhi za Mwenyezi Mungu, nataka pepo ya Mwenyezi Mungu, nataka nikupe mkono nikupatie kwamba nimekuja, nimetoa bai'a kwamba mimi nimehama, nimekuja kuishi na wewe, na mimi hapa niko tayari nisimame kukutetea wewe na kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuko na jeshi ya kutosha, akamuuliza, wewe umemwacha nani Yaman? Asema, nimemwacha mamangu. Mtume akamrudisha, aturidu aljanna, wataka pepo wewe? Akamwambia, naam ya Rasulullah. Akamwambia, falzam qadamaiha fa innal jannata thaman, kaa chini ya miguu ya mamako, kwa sababu hiyo pepo unaitafuta kuja kwangu Madina utaipata sahali katika miguu ya mamako. Ndugu Muislamu, ikiwa mamako yuko hai au babako, ujue ni fursa sahali wewe kuingia peponi. Ama ikiwa ametangulia, basi mzazi wako yukuhitaji. Ndugu zanguni katika iman, mwanadamu Atakikana awe ni mwenye kufanya khairi, awe ni mwenye kuchuma khairi kwa kumhudumia mzazi wake.